Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool naenda kwa Wajaluo. Wajaluo, umeona bila Wakikuyu napiga siasa zao. Mjaluo gani amejua Gachagua ametakiwa Nakuru na Mungiki? Nani amejua Gachagua ametakiwa Nakuru na Mungiki? Nani amejua MP gani ameongea Gachagua ametakiwa Nakuru na Mungiki? Kuna MP wote wa Kikuyu amesema Gachagua ametakiwa Nakuru na Mungiki? Lakini ingekuwa ni iko Kisumu au iko Nyanza, ukisasikia wale mesemeji wa Kikuyu Babu Owino na Orengo wamesha kuja kusema vile Wajaluo ni magoons, wameprofile Wajaluo goons. Wao wamesikia wale wametaka Gachagua Nakuru wameitwa goons. Umesikia MP wao wakiitwa magoons. Lakini Wajaluo nyinyi mnakujifanya umesoma na kimbelembele kuprofile watu wenyu magoons. Alafu unatuambia hapa tunapendana. Umesikia umetajwa hivyo? Eh? Wewe ulisikia Gachagua wametakiwa Nakuru? Ni nani ako na habari? Hakuna mtu ako na habari. Kwa nini hujaita watu wa huko ni goons? Lakini hebu imagine hiyo kitu ingekuwa imetendeka Kisumu. Hebu imagine ndio hiyo kitu ingekuwa imetendeka Siaya, au Homa Bay, au Migori. Ungesikia aje? Wangekuja hapa na majina gani? Wangeprofile watu aje hapa? Matusi ingekuwa aje ni ngapi? Lakini umesikia matusi yoyote? Umesikia kitukana matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo? Umesikia wakitukana watu wametairi wana behave kama KE? Umesikia wakitukana watu wametairi wana behave kama KE? Hakuna hizo matusi sahihi. Kwa sababu unajua mtu ametairi akifanya vitu kama hizo ni sawa. Wewe kama mtu hujatairi ndio ukifanya vitu kama hizo ni mbaya, ndio unaonyesha mtoto wako. Lakini mtu umetairi ukifanya mambo ya goons, ukifanya mambo ya Mungiki, wewe uko tu sawa kwa sababu umetairi. So hiyo kutairi ime 90% imepunguza hiyo dhambi. Lakini kama hujatairi na umefanya hiyo kitu, wewe ni mbaya sana. Unafaa utairi ndio uache kufanya hizo vitu. Unanipata? Unajua mtu ametairi akifanya goons hakuna shida. Unajua mtu ametairi akikuwa Mungiki haina shida. Lakini wewe mtu hujatairi ukifanya goons, wewe unatakikana utairi ndio ukuwe machua. Wewe mtu hujatairi ukikuwa Mungiki inatakikana nini? Utairi ndio ukuwe machua. Lakini mtu umetairi akifanya Mungiki ako sawa, ako level ingine. Mtu ametairi akifanya goons ako sawa, ako level ingine, ako PhD. Eh? Umesikia? So hii mambo ya kuprofile Wajaluo hii. Alafu wale na profile sana ni wale ambao wamesema wamesoma, wanajua ma English. Masemeji wa Kikuyu, Babu Owino na Orengo. Hii pool nimeleta kwenye Wajaluo. Umeona bila watu wanapiga siasa zao? Umeona? Wajaluo Waluhya, umeona bila wanapiga siasa zao? Wajaluo Bukusu, umeona bila wanapiga siasa zao? Wajaluo Kikuyu, umeona bila wanapiga siasa zao? Wale Wajaluo wa Kamba, umeona bila wanapiga siasa zao? Kwa sababu nyinyi ndio mmependa tusumbua hapa, nyinyi ni Wajaluo. Na bila una behave na Wajaluo ni vitu tofauti. Masemeji wa Kikuyu Wajaluo, umeona bila hao wanapiga siasa zao? Wamesikia wakitukana wale ambao wametairi wamefanya vitu ya utoto. Wamesikia wakitukana wale ambao wametairi ambao wamefanya mambo ya goons. Kama wamefanya vitu ya utoto, natakikana watairi ya pili. Au natakikana warudishiwe hiyo ngozi. Umesikia wakifanya hivyo? Lakini wewe mwambie hiyo kitu imetendeka kwa wale ambao hawajatairi, imetendeka kwa Nyanza, au imetendeka Luoland huko. Ungesikia bila wana profile Wajaluo hapa. Ungesikia paka Waluhya wanaongea ndani. Sasa hivi umesikia wale Waluhya wamenyamaza. Sasa hivi umesikia Wakisii wamenyamaza. Wajaluo.
Wacheni kuwa wafala, wacheni kuwa wajinga. Hata watu wametahiri pia wacheni kuwa paa. Hiyo ngozi inatakikana irudishwe au ukatwe tena ya pili.